Nafanya kazi au yeyote tu, mimi siangalie kwamba na watoto au hana watoto, na aje naye akiwa tuna maono yetu yaweze kuwa sawa. Banyarwanda, Banyarwanda, muraho neza, muzagira amatora meza.
Kwa majina unaitwa nani?
Kwa majina naitwa Ibrahimu Joseph Magita.
Umetoka wapi?
Mi natoka Kigali, Rwanda.
Hapa Kenya unakaa wapi?
Mi nakaa Embakasi.
Unakaa Embakasi. Uko na miaka ngapi?
Kwa sasa hivi nina miaka 38.
Uko na 38 years. Mbona ulini inbox?
Baada ya kuona kwamba hii channel yenu inaunganisha watu, na mimi nikaja hapa ili muweze kuniunganisha niweze kupatana na wangu wa maisha yangu yaliyoko mbeleni.
Hello, ni Sentava. Mambo vipi? So guys, maze, kaida yetu maze tunasemanga wasa patane, wapendane, waoane, wajaze dunia ama namna gani? So guys, leo maze nimejiona hapa na jamaa wangu hapa maze, jamaa ametoka all the way outside Kenya, amekuja Kenya kutafuta mrembo ama niseme aje? Ama ni aje director? Niko hapa na jamaa wangu hapa, alinbox mazee ako single anataka mtu. Unfortunately, hajakuwa na mawarembo bado, tukaamua chape na show tuone venye kunaenda. Bila kupoteza time, director, zumua bwana. Ehe, ni aje?
Salama salama.
Kwa majina unaitwa nani?
Kwa majina naitwa Ibrahimu Joseph Magita.
Unaitwa Ibrahim?
Joseph Magita.
Ibrahim Joseph Magita. So tutumie Ibrahim ama Magita?
Magita.
Tutumie Magita. Wacha tumie Ibrahim, hiyo Magita nitasahau. Si ndio? So bro, umetoka wapi?
Mi natoka Kigali, Rwanda.
Umetoka Kigali, Rwanda. Wewe ni msee wa Rwanda?
Ndio.
Ehe, hapa Kenya unakaa wapi?
Mi nakaa Embakasi.
Unakaa Embakasi. Salamia watu wa nyumbani na lugha ya nyumbani.
Banyarwanda, Banyarwanda, muraho neza, muzagira amatora meza.
Ehe, hiyo ningejaribu kurudia lakini hiyo ni ngumu. Hebu rudia tena.
Banyarwanda, Banyarwanda, mukomere cyane, ndabasuhuje kandi mbifurije no kuzagira amatora meza kuri tariki 15.
Hiyo umesema nini?
Nimesema kwamba nawasalimu lakini nikiwatakia heri ya uchaguzi, maana wana uchaguzi tarehe 15 ya mwezi wa 7.
Oh, wako na uchaguzi.
Kwa hiyo ni mambo ya shamra shamra ya kampeni kumchagua tena Rais Kagame.
Na wewe hukuenda huko kupiga kura kwa nini?
Sisi tutapiga kura hapa kwa embassy kwa sababu sisi sio wakimbizi, tumeingia hapa kwa sheria. Kwa hiyo tumejiandikisha kwenye daftari la wapiga kura. Tarehe 15 sisi wote tutaamuka baada ya kujua tarehe yetu ya kwenda embassy. Kwa hiyo tutaenda kupiga kura hapo.
Oh, mnaenda kupigia hapa Kenya, hapa Nairobi embassy ya huko kwenyu?
Ndio, ndio.
Uko na miaka ngapi?
Kwa sasa hivi nina miaka 38 kwa sababu nimezaliwa 85.
Uko na 38 years. Sasa fanya hivi bro, angalia hapo kwa kamera, ambia waseme hivi, mbona ulini inbox?
Ni baada ya kuona kwamba hii channel yenu inaunganisha watu na mimi nikaja hapa ili muweze kuniunganisha niweze kupatana na wangu wa maisha yangu yaliyoko mbeleni.
Uko single unataka mtu?
Niko single.
Haya, umekuwa single maybe for how long?
Kitambo tu, sijawahi kuoa. Ila nina watoto kama wawili.
Uko na watoto kama wawili? Haujui hesabu ama unasema kama?
Ni Wawili, ni wawili, ni wawili.
Hujaoa na uko na watoto wawili. Na haya, hao watoto wa bibi de mmoja ama tofauti? Baby mama.
Ni demu mmoja.
Ni mmoja. Huku umemwoa?
Nilikuwa sijamuoa.
Ehe, haya, hapa Kenya ulikuja lini?
Hapa Kenya nilikuja mwezi wa 4.
Mwezi wa 4. Kwa sababu kutoka ukuja Kenya hiyo mwezi wa 4 hujaona hata karembo kokote tu kakakubamba?
Sijaona, sasa hivi ndio nataka kuona. Ndio maana nimekuja hapa. Kwa sababu siwezi kujificha huko mitaani, nataka hapa kwenye nuru. Unajua hapa tuko kwenye nuru.
Oh, hapa live yani.
Hapa live.
Ehe. Sasa fanya hivi bro, angalia hapo kwa kamera, ambia waseme hivi, in your last relationship nini ilifanyika ndio in case ukipata dem mwingine asirepeat the same mistake.
Hebu rudia swali.
Nauliza, can I talk in English?
No, no, no. I'm speaking Kiswahili, ni Kinyarwanda, ni French.
Eh?
So
Oh, you guys, you learn French.
Lakini unaweza kutumia Kiswahili. Lugha ya Kiswahili ndio ya muhimu sana.
Oh, ni ya muhimu.
Ni ya muhimu.
Haya, anasema hivi, eh? Angalia hapo kwa kamera, ambia wasee in your last relationship, yani mahusiano yako ya last, eh? Last, si unaelewa?
Yaliyopita.
Yaliyopita ni nini ilifanyika ndio in case ukipata mrembo mwingine asirepeat the same same mistake, yani asi repeat, direct aku repeat the same same mistake, asirudie yani hiyo makosa.
Nafikiri hakuna makosa. Alikuwa ni mtu kutoka Ulaya. Kwa hiyo mimi sikutaka kwenda ng'ambo. Nilipenda kubaki mimi Afrika. Mimi si mtu wa Ulaya, kwa hiyo nilimwachia. Lakini na baada ya hapo, kwa sababu kuna vitu tulikubaliana, nikaamua watoto, lakini wao wanakuja kunitembelea wakati mwingine kule nyumbani. Watoto kwa hiyo walienda naye kule Ulaya. Yeye ni mtu aliyekuwa ametoka huko amekuja kama mfanyakazi kwenye nchi ya Rwanda. Kwa hiyo tulipatana na tukapata watoto wawili. Kwa Mungu tu ikafika wakati sasa Mungu akaona ni vyema rudi nyumbani. Muda wake wa kuishi barani Afrika ulikuwa umeisha.
Tuseme ulipata mzungu?
Sio mzungu.
Hakuwa mzungu? Haya, alikuwa mgani?
Hakuwa mzungu. Alikuwa ni South Africa lakini anakaa Ulaya.
South Africa lakini anaka, oh, Black African, niseme Black African.
Mweusi, black. Yes.
Wale nigga yo man, eh? Sasa na si ulipo haya, mlikuwa mnakaa pamoja hiyo time ama mlikuwa mna date?
Hatukuwahi kukaa pamoja kama mke na mume. Sisi tulikuwa ni kama kawaida kwenye, tukaona ni vyema mapenzi yetu yalivyokorea, tukaamua ni vyema sasa tuweze kupata hata watoto.
Wow. Umedate na mtu, umempea mimba ya kwanza, amezaa mtoto.
Ndio.
Mna date bado, ukampea mimba nyingine akazaa mtoto wa pili, kama mjaoana.
Ndio. Ndio, kwa sababu mapenzi yetu tuliyafurahia, tulijienjoy wote. Na zigu kwa sababu umuhimu sisi wote wakati huo bado tulikuwa hatujakuwa, kwa bado tunajitafuta. Kwa hiyo ikabidi tukubaliane kwamba mimi nahitaji mtoto na mimi nahitaji, unasemaje? Okay, tupate basi wawili. Kwa hiyo Mungu ni mwema, akatubariki na watoto wawili, wa kike na wa kiume. Kwa hiyo Mungu ni mwema.
Haya, mnaongeanga naye maybe? Mama watoto mnaongea naye?
Nafikiri ni miaka miwili imepita akiwa ameondoka. Kwa hiyo mawasiliano huwa yanapatikana kwa ajili ya kusalimia watoto. Yeye ndio haja, lakini watoto huwa wanakuja. Watoto wakati wanakuja kupumzika kwenye mapumziko mafupi. Kwa hiyo wanapokuja wanakuja kuniona.
Haya, hauko sure yani uko au maybe anaweza rudi. Kuna plans anaweza rudi. Unajua hatutaki tukupee mrembo wa Kikenya alafu uone ule amerudi tena ilete shida.
Hiyo habari ya kurudi hiyo haipo kwenye makubaliano, hayapo.
Haipo.
Kuna tulivyokubaliana, kwa vile tulivyokubaliana na viko kwenye maandishi, si kwamba ni hivi. Kwa hiyo hatuna sababu zozote, na kitu kingine ni kwamba yeye pia ameoleka na amefunga ndoa na mtu mwingine, na hatuna shida na mimi hiyo harusi, kwa sababu ilifanyika tena Afrika, South Africa, nilienda. Kwa hiyo mimi kwa sababu nilihudhuria mpaka harusi, kwa sababu nilipata mwaliko, kwa hiyo sina shida.
Ulienda harusi?
Ya, nilienda.
Ai, kwani hii relationship ilikuwa aje ba?
Ni ya kipekee.
Yeye ndiye alikuita.
Ni ya kipekee ndio.
Sasa alikuita uende, yani baby mama uko naye watoto wawili anakuita uende harusi yake.
Ndio, kwa sababu kuachana kwangu hakuna ugomvi uliofanyika. Ni mambo tulizungumza kama watu wazima, sasa tumekuwa, lakini sasa imefika hatua mtu anaweza kujichagulia
Oh, mtu mwenye anataka.
haja ya moyo wako. Unajua swala la kufunga ndoa na mtu ni kama amefunga pingu la maisha, ni kama Sio kitu ya kwenda tu na kurupuka, unaenda unafunga ndoa tu hivi hivi. Kuna vitu huwa vinafanyika. Na kuna vitu nakuwa umeona kweli huyu mtu ni sahihi katika maisha yangu. Na ukiona mtu ameondoka kwenye maisha yako ni Mungu ameruhusu. Sio wewe, ni Mungu ameruhusu kwa sababu ameona huyo sio mtu wa muhimu kwenye maisha yako. Mtu wa muhimu kwenye maisha yako hawezi kuondoka pembeni yako hata iweje.
Haya, sasa fanya hivi bro, angalia hapo kwa kamera, ambia wasee unataka dem anakaa aje?
Mimi siwezi nikakwambia nataka demo ya aina gani. Mi nahitaji mwanamke mwaminifu. Nikisema mwaminifu sio kuzungumza kwa mdomo, kuwa mwaminifu kwa Mungu peke yake. Kwanza amwamini Mungu yeye mwenyewe. Jambo la pili, au mwaminifu kwa mahusiano yake. Namba 2, awe ni mtu ambaye anapenda maombi sana. Unaweza kuwa mwaminifu kwa Mungu lakini usiwe mpenda maombi. Kwa hiyo uwe ni mtu mwaminifu, mpenda maombi na mtu anayeheshimu mahusiano yake, na mtu mwenye uwezo wa kufanya kazi. Mtu mwenye uwezo nikimaanisha sio mtu tu eti aje na pesa awe na kazi, awe ni mtu mwenye maono, mwenye vision. Yeah.
Guys maze, unasikia venye Ibrahim anasema kama uko hapo nje uko single, unataka ni connect na Ibrahim, inbox hapo WhatsApp 0795968188. Niambie Sentava maze, nimeona Ibrahim aweza ni connect na yeye. Warembo bana, mtaki kwenda Rwanda, mwende muone Kagame. Amekubamba ni connect na yeye. Tamu reach out tuone venye kunaenda. So maybe any last word, jambo lako la mwisho.
Jambo langu la mwisho, mimi siko hapa, anaweza kafikiri labda nimekuja hapa kuzunguka tu kutalii. Niko hapa nafanya kazi na nitakuwa muda mrefu hapa. Nakifurahia nakuja nyumbani ni amani. Au yeyote tu, mimi siangalie kwamba na watoto au hana watoto. Jambo la muhimu nimelishasema yale ambayo yanahitajika. Sina jambo lingine la kuongeza. Niko hapa kikazi na aje naye akiwa tuna maono, maono yetu yaweze kuwa sawa.
So unasema hata akiwa na watoto ni sawa.
Yes. Hakuna shida. Watoto ni baraka kutoka kwa Mungu.
Haya, fanya hivi, angalia hapo kwa kamera. Huyo ex wake alikuwa anaitwa nani?
Huyo nafikiri
Ama umesema alifanya harusi, wacha tumwache na amani ama namna gani?
Hana shida. Alikuwa mpenzi wangu, lakini sasa hivi amekuwa rafiki na kushauriana. Kwa hiyo yeye anaitwa Karen. Karen.
Haya, angalia hapo kwa kamera, ambia Karo kitu jambo la mwisho tukimalizia.
En tout cas vraiment mimi niko hapa, nimekuja live. Ukiniona usishangae, na mimi namtafuta mtu ambaye atanifaa kwenye maisha yangu ya baadaye. Lakini pia nawe nikikutakia kila la heri hapo ulipo, uendelee kuwa na maisha mema kama ulivyokuwa mwaminifu toka zamani, uendelee kuwa mwaminifu na kutunza ndoa yako kwa amani. Kwa hiyo mimi kila siku namuombea pamoja na watoto pia pamoja na mume wake. Kwa sababu wao ni marafiki, hata mume wake muda mwingi tunawasiliana.
Wow, unasema hata bwanake mnaongea, mnapiga story. Sasa mnapiganga story gani?
Ni story tu za Afrika kwa sababu kuna biashara nafanya DRC. Kwa wakati mwingine anaweza kanituma nipitie kwa sababu sina ubaya na wao.
Yako ni tricky man. Mtu amechukua demu yako na watoto wawili alafu bado mnapiga story ati biashara.
Wewe unaona kwamba ni mbaya.
Sioni ni mbaya. Usinieke hapo.
Kitu nataka kukwambia, ujue pale watoto wangu wanakaa pale.
Wao wenyewe lazima utengeneze vizuri, ukoo ikuwe mzuri, watoto wako huko.
Watoto wako huko wanasoma. Na unajua maisha ya Ulaya.
So yeye ndiye anashughulikia yani.
Sasa na amewatafutia mpaka work permit. Kwa hiyo wana ruhusa ya kuishi. Kwa hiyo mtu akifanya hivyo masomo watoto nini na ni Baba na yuko na watoto wangu, nikianza nikimwarasi, unafikiri watoto wangu watakuwaje baadaye? Kwa hiyo mimi najua ninachokifanya. Lazima waombee mahali kwa sababu pale kuna damu yangu.
Ah, hiyo tumekuelewa. You are thinking like a real man, si ndio? Tumekuelewa by then vizuri. Mtu akichukua demu yako mwenye alikuwa na watoto, tengeneza ukoo bana, ambaye huyo bazu aishi vizuri juu ukienda na yeye wrong side na watoto wako wako huko watakula shida, si ndio?
Ukienda vibaya, ukianza kuleta leta vimaneno vino, usiangalie mambo haya madogo madogo, angalia yaliyoko mbele, vision. Unajua tangu mwanzo nilisema mbele, usione sasa hivi, ona mbele. Unaweza kafanya hivyo, kumbe unasababisha ndoa ya watu inaingia doa, na hiyo kwa Mungu utapata thawabu. Kwa hiyo lazima ujihadhari sana sehemu kuna watoto wako, halafu pia unaanza kuleta na chuki hapo hapo. Sasa kama we uliona hauwezi haufiti pale, ukaamua kuondoka, sasa yale mahusiano, kwa sababu si we ulishindwa, acha yule mwenye kuweza kuendesha lile gari aliendeshe yeye. Usiwe na majaribu mengine.
Guys, mazee, unasikia venye Ibrahim anasema, Ibrahim Kenya anasema by the way, na make sense. Kama uko hapo nje, nimepeana namba. Kama hapa ni YouTube, subscribe. Kama ni Facebook, follow. Kama ni TikTok, follow. Thanks for watching. Tunawapenda sana.